Oh yeah, unaambiwa Planta Media ndo kibao pekee cha kuletea zile habari ambazo zimekuwa zikimake headline sana, yani ndani na nje ya Bongo Tanzania. Cha msingi tu niwe kuweka alarm yako na kuweza kusubscribe na kugonga kengele ili chochote ambacho kinakuwa kikidondoka basi unakuwa wa kwanza kabisa kukidaka hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. By the way, kwenye safari nzima ya kuelekea kwenye lile treni la kuelekea Kigoma, ambayo rasmi kabisa siku ya tarehe 29 waliweza kufika maalum kabisa maeneo ya Kigoma. Treni ilikuwa limejaa sana. Treni ilikuwa na mabehewa matatu ambayo yote yalikuwa yamebeba wasanii mbalimbali, lakini mwisho siku kwenye vituo mbalimbali pia kulikuwa kuna sehemu ambayo msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz katika kusherehekea miaka yake 10 alikuwa anasimama na kutoa burudani ya kutosha sana. So hii ni love ya kutosha ambayo imekuwa ikionekana kuanzia kutoka huku Dar kwa wasanii ambao waliamua kusupport kipaji cha Diamond Platnumz na kuamua kugeuka naye na kurudi naye Kigoma. Lakini mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye treni hili la kuelekea Kigoma, vitu ni vingi sana. Ndio maana Planta Media tupo kwa ajili yako ya kukuletea yale yote ambayo amekuwa yakiendelea ku make headlines kwenye lile treni la kuelekea Kigoma. By the way, unaambiwa mwanadada Tanasha Donna, mrembo huyu kutokea Nairobi, Kenya, ambaye pia anajihusisha na muziki, akiwa ndo kama baby mama wa Diamond Platnumz, ambao wana mtoto mdogo sana ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Issue imeonekana ni malezi mabaya sana kati ya Tanasha Donna ambaye amekuwa akiyafanya ukilinganisha na wale wanawake wengine ambao Diamond alishawahi kudate naye. Swala zima la kwenda Kigoma ni swala zuri sana ukizingatia ni support ambayo Tanasha Donna ameamua kumpatia mpenzi wake, baba mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini support ingependeza zaidi kama kungekuwa na njia mubadala kabisa ya kutoa support hiyo, yani kati ya Tanasha Donna pamoja na mtoto wao ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Naseeb Junior akiwa ni mtoto mdogo tu mwenye miezi kama 2 na siku kadhaa, lakini mtoto huyo pia alikuwepo ndani ya treni. Isitoshe alikuwa karibu kabisa na wale mabehewa ambayo alikuwa amebeba wanasanii watatu, nizungumzie mabehewa matatu ambayo alikuwa amebeba wasanii na watu mbalimbali ambao walikuwa maarufu. So unaweza ukaangalia kabisa kulikuwa na design fulani za kelele, mambo kama hayo, mziki mkubwa sana, lakini mwisho siku pia mtoto huyu Naseeb Junior alikuwepo kwenye maeneo karibia na hilo behewa. By the way, imekuwa ni tofauti sana ukizingatia Zarinah Hassan ama Zari the Boss Lady asingeweza kufanya vitu kama hivi. Nazungumzia kuwa kwenye treni ama kuelekea na mtoto Kigoma kumsupport Diamond kwenye masuala mazima kama haya, wakati kuna njia nyingine tofauti za kupanda ndege na issue zingine kama hizo ambazo zisingeweza kuleta disturbance kubwa sana kwa mtoto huyu ambaye ni mdogo sana, sitakiwa kukumbana na kelele mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutengenezeka. Lakini mwisho siku inaonekana kama familia kiujumla pia imekuwa ikimsupport sana Tanasha Donna, ndio maana yeye pia amekuwa anafanya mambo haya. So huenda ni uzungu ambao familia hii pia imekuwa ikiyafanya, ama ni mambo kwa sababu Tanasha Donna bado ni mdada mdogo sana, anakuwa anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe pia alikuwa havifahamu. Yaani ukizingatia Tanasha Donna miaka 24 tu, so swala zima la yeye kupata mtoto limekuja ghafla sana, afu limekuja ni kitu ambacho cha haraka zaidi. So huenda alikuwa ni mtu ambaye hayuko tayari kabisa kwenye swala zima la malezi ya mtoto. Hata kama tayari kwenye ile siku ambayo alikuwa anamfanyia baby shower, kuna mambo mengi sana aliongelea kuhusiana na mtoto, jinsi ya kulea, ushauri mbalimbali, lakini bado akaonekana kama Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anakeukwa. Juzi kati hivi kupitia post ya Mama Dangote alipost akaandika hivi, Simba mdogo, yeye anamzungumzia Naseeb Junior ambaye ni pacha Diamond Platnumz, akasema naye anaelekea kwenye treni. Hii ilikuwa ni kitu ambacho kilishangaza sana na watu wengi sana walitamani kumrarua Mama Dangote, lakini hili ni swala ambalo sio la Mama Dangote, hili ni swala la Tanasha Donna ambaye yeye kama ndo mama kabisa wa mtoto huyu Naseeb Junior, ambaye angeweza kukataa mtoto wake kuweza kusafiri kwenye treni na mwisho siku wangeweza kutafuta njia mbadala kabisa ya kwenda na mtoto huyu kugoma kumsupport baba yake ambaye amekuwa akienda kusherehekea miaka yake 10 ya kimziki kama kuhitimu kabisa na kufurahia na wana Kigoma. Lakini alichofanya Tanasha ni either labda anaogopa, ni uzungu mwingi ameamua kuufanya, ndio maana mwisho siku mtoto wake pia akaa kwenye treni ambayo inaonekana sio sahihi kabisa, kwa sababu kulikuwa kuna kelele nyingi sana, na mwisho siku anaonekana kama Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye hana malezi mazuri kabisa na mtoto wake huyo Naseeb Junior. Ni kweli kabisa kwamba Naseeb Junior sasa hivi ndio mtoto ambaye anakubalika sana na familia ya Diamond Platnumz. Yaani ukizingatia Mama Dangote ipite siku mbili tatu mtoto huyo anapostiwa, Diamond Platnumz mwenyewe anamposti sana mtoto wake huyo. Hata Esma Platnumz pia amekuwa anamposti sana huyo mtoto, lakini mwisho siku hii inakuwa ni hatari zaidi kama mtoto huyo akikumbwa na matatizo ambayo Tanasha Donna this time amekuwa akiyafurahia sana, lakini mwisho siku anaweza kaona mapenzi yote ya mtoto huyu yakaisha baadaye, ambapo Mama Dangote ama Diamond Platnumz Wakiona mtoto huyu amekumbwa na matatizo ambayo mama yake, namzungumzia Tanasha Donna, angeweza kuyadhibiti. Maneno mengi sana aliongelewa siku ambayo alimfanyia Naseeb Junior Sport. Kulikuwa na kelele nyingi sana. Tulizani Tanasha Donna akaa ni mtu ambaye ni muelewa zaidi baada ya kuambia nini ambacho kimetokea na kwa nini amemweza kumexpose mtoto sehemu yenye makelele mengi sana, lakini mwisho siku hakuwa serious. Bado akaja kaa na post picha ambazo anaonyesha kama yuko studio na mtoto, inamaanisha sehemu ambayo mziki ulikuwa unapigwa sana. So Wendy Tanasha Donna amekuwa analea mtoto kizungu zaidi kwa sababu yeye pia hakuweza kukaa muda mrefu sana, anazungumzia Nairobi, Kenya. So mwisho siku ni malezi fulani ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa ya kizungu sana, ambayo huenda baadaye yanaweza kaleta athara kubwa sana kwa mtoto wake, ama vile vile kuto kuonekana kama mama bora huyo kabisa katika mtoto wake huyo ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Sifa moja kubwa sana kati ya DIAMOND Platnumz na Zarina Hassan ilikuwa ni kwamba Zarina Hassan alikuwa anajali sana watoto. Haijalishi wameenda sehemu fulani, Zarina Hassan pia alikuwa pia anaonekana, lakini mwisho siku ile care na handle ambayo Zarina Hassan alikuwa anaonyesha kwa watoto wake ndio kitu ambacho mpaka leo hii DIAMOND Platnumz anakuwa amekishikilia na kuendelea kumwongelea kama Zarina Hassan kama ni best mama ambaye alikuwa anamlelea watoto zake. So mwisho siku Tanasha Donna anaweza akawa ni mwanamke ambaye amekubalika sana na familia hii, amependwa sana, lakini bado kuna kitu ambacho anakuwa anakipoteza, ndo ambacho DIAMOND akija kuanza kwenye swala zima la ndoa akawa kama kidesign fulani anamcancel kabisa mwanadada huyu Tanasha Donna, kwa sababu huyu ni mtoto mmoja tu ambaye kwa mwenzi Zarina Hassan alikuwa na watoto wawili, lakini bado alikuwa anawalea vizuri sana. Yeye ni mtoto mmoja, lakini anaonekana kumlea tofauti zaidi. Mtoto huyu amekuwa anasafiri sana kwa sababu ya kazi ambazo mama yake amekuwa akizifanya, zungumzia swala zima la kuandaa Donatella EP, lakini bado mtoto huyu amekuwa exposed kwenye vitu vya mziki sana. So huenda labda umekuwa ukitaka kumwandaa mtoto huyu kuwa mwanamuziki, lakini bado ni mdogo sana, ukizingatia ni mtoto ambaye ana miezi 2 tu, ambaye hata haelewi nini ambacho kimekuwa kikiendelea ku take place around here. Lakini mwisho siku hii ni effect kubwa sana ambayo anaitengeneza kwenye maisha ya mtoto huyu ambayo ni Naseeb Junior, akiwa ni mtoto mdogo sana, lakini anakabiliwa na athari nyingi sana za kupoteza uwezo mkubwa sana wa kusikia kwa sababu ya kelele ambazo amekuwa exposed nazo sana. So Tanasha Donna anaonekana ni mtu ambaye hapendi sana kuelezea ni nini ambacho kinakuwa kinamkumba. Aidha ni kweli Tanasha Donna pia amekuwa hafurahii malezi ambayo anafanya kwa mtoto wake, lakini anakuwa anaogopa kwa sababu ukizingatia safari ya Kigoma, hii ni safari ambayo asingeenda maneno yangekuwa ni mengi zaidi, na labda pia angehitaji kwenda kwa kitu kingine kama ndege, maneno pia yangekuwa mengi sana kutoka kwa Mama Dangote. Tunafahamu swala zima la mkwanja limekuwa ni swala gumu sana la Mama Dangote kuweza kulikubali. So huenda ikawa Tanasha Donna anafanya hivi vyote kwa sababu tu ya familia ambayo imekuwa ikimzunguka, au la amekuwa ni mdogo sana, hajui malezi mengi sana kuweza kumlea mtoto, ndio maana mwisho siku amekuwa akimlea mtoto kizungu zaidi. Na ukizingatia Tanasha most of the time anakuwa karibu sana na familia ya DIAMOND Platnumz, ambayo familia hii ipo kwa ajili tu ya kufanya vitu ambavyo ni show off, vina vile vitu ambavyo vinajali sana, ni ile familia ya kujali madhara ya mtoto na vitu vingine kama hivyo. So mwisho siku yeye pia amekuwa karibu na watu hao na maisha yake pia yameanza kuwa kama watu hao ambao wamekuwa wakiishi, na kusahau kabisa kwamba yeye ni mtu mwingine, ana maisha yake mengine, lakini vile vile mtoto wake Naseeb Junior inabidi aishi maisha mengine ambayo ni sahihi kabisa kama watoto wengine ambao wamekuwa wakiyaishi wakiwa kwenye umri mdogo kabisa kama miezi 2 ambayo Naseeb Junior ameweza kuwa nayo. Kwanza kabisa swala zima la kwenda Kigoma alikuwa muhimu sana kwa Tanasha Donna kwenda kuelekea, kwa sababu ukizingatia Tanasha hana support kubwa sana kwa DIAMOND Platnumz. Ni mtu ambaye ameanza kudate na DIAMOND kama sio mwaka mmoja basi ni miaka 2. Kwa hiyo so far hamna kitu ambacho alikuwa amekiongezea sana, na hata kama kuna kitu ambacho amekuwa kikifanya, DIAMOND angekuwa ni mtu mwelewa zaidi kuelewa kwamba Tanasha Donna sasa hivi yuko kwenye swala zima la kulea na yeye kuto kuonekana Kigoma ni swala la kawaida sana. Ndio maana kila siku nasema inawezekana pia familia imekuwa ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna kufanya maamuzi ambayo hayako sahihi kabisa, na ukilinganisha miaka yake, kwa sababu ni mdogo sana, amekuwa anafanya vitu ambavyo pia haviendani kabisa na usahihi kama mama mlezi wa mtoto huyo Naseeb Junior, ambapo hii tunaifananisha moja kwa moja na Zarina Hassan. Tunaamini Zari asingeweza kukubali kupanda kwenye treni kuelekea kama siku 2 unakaa kwenye treni na mtoto wako kuelekea tu Kigoma, ambayo tunaamini sana Zarina Hassan angeweza kutafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kusafiri na mtoto huyo. So mambo ndo kama hayo. Tanasha Donna amekuwa ni mama ambaye halei vizuri sana mtoto wake, na mwisho siku sasa hivi anaweza kaa anaona ni vitu ambavyo vya kawaida, lakini madhara ambayo yatakuja kumpata mtoto wake kwa baadaye inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kikaja kumwathiri yeye mwenyewe kama mama wa mtoto huyu, anazungumzia Naseeb Junior. Lakini vile vile familia hii imeweza kufika moja kwa moja na kuonekana pia Tanasha Donna akiwa karibu sana na mtoto wake. So huenda licha tu ya kuwa na mtoto Wake na kusafiri naye kwenye makelele, bado alikuwa ni mama ambaye anamjali mtoto wake, kumnyonyesha na masuala mengine kama haya. So sana pointi nyingi sana za kuonekana kama mwanamke ambaye hajui kulea kabisa, lakini amekuwa anafanya malezi fulani ambayo yamekuwa kidesign fulani sio sahihi sana. Huenda yakawa ni sahihi kwa wale watu wa mambele, kwa sababu tayari wameshazoea kuishi maisha haya, lakini kibongo bongo yamekuwa sio sahihi kabisa, ukizingatia mtoto mdogo alafu anakuwa anapitia kwenye makelele makubwa sana ama malezi ambayo baadaye anaweza kamwathiri kabisa kwenye swala zima la kisaikolojia. So subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, gonga kengele ili kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimeendelea kupop ndani na nje Bongo Tanzania.